Bismillahi rahmani rahim. Tumerudi tena tulipofikia ni pahali pa msingi thabiti wa kwanza. Mwanadamu ameumbwa na ukaidi, mwanadamu wengine wameumbwa na udhaifu wa ukosefu wa fahamu. Mwenyezi Mungu asema aabudiwe yeye, aogopewe yeye na watiiwe mitume wake. Yaghfir lakum min dhunubikum, musiwe na babaiko. Tabu mlionao wanadamu, udhaifu wenu, unyonge wenu, kusahau kwenu, kukumbuka kwa matata matata, hilo lisiwe watie tabu. Mtakayoyafanya ya kimakosa, mukirudi kwa Mwenyezi Mungu, yaghfir lakum min dhunubikum, Mwenyezi Mungu atawasamehe makosa yenu. Wayuakhirukum ila ajalin musamma, na atawapa taimu ya kuendelea mpaka wakati wa ajali yako itakapofika. Inna ajalallah, ukumbuke umri. Ajalallah analolipanga Mwenyezi Mungu kumaliza umri wa mtu, idha jaa la yuakhar, ikifika ajali ya kwamba uondoke duniani, funga virago na uondoke. Daktari mkubwa hatakufaa, daktari kundi halitakufaa, daktari wa nchi za nje hatakufaa. Kitu kikubwa ni kukwambia tu kwamba atawaambia watu wako, we are very sorry, we have tried, lakini imekuwa bahati mbaya. Si bahati mbaya, ni mipango iliyopangwa na Mwenyezi Mungu duniani, ni kuja na kwenda. Hatukae hapa maisha vile. Hapa tumekuja na hapa tutafika siku ya kwenda. Si bahati mbaya, yategemea utaratibu wako ya ulivyoishi. Lau kuntum taalamun, mungekuwa mwajua kwamba mipango ya Mwenyezi Mungu kuhusu umri, kila mtu ana wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwambia kwamba yeye wakati ukifika haucheleweshwi, hata wa mtume, hata wa nabii, hata wa nani, si mtoto, si mtu mzima, si barobaro, si mke, si mume, ukifika wakati umefika. Kwa hivi ndugu zangu, kwa ufunguzi huu tunataka tujue, je, aliyefundisha kuabudiwa Mwenyezi Mungu huwa nani? Mwenyezi Mungu hataki kuabudiwa kwa mipango yako. Fattaqullaha wa yuallimukumullahu, ikiwa mumeingia katika kumtaka kumfata Mwenyezi Mungu kwa aliyowaamrisha na kumfata Mwenyezi Mungu kuata yaliyo aliyoyakataza, fattaqullaha wa yuallimukumullah, fateni hayo, atakayewafundisha ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Aweza tuma malaika, aweza tuma mtume, aweza kukupa ilhamu mwenyewe, lakini kumcha Mwenyezi Mungu ni programu ambayo yuwaisomesha mwenyewe Mwenyezi Mungu. Usipate tabu ya kumtamani Mwenyezi Mungu ukenda ukachonga mti wake ukenda nao mbio na kukupigisha kelele. Mwenyezi Mungu, ittaqullaha wa yuallimukumullah. Hivi vituko ulivyo navyo, kule waimba, kule wenda mbio, kule wagagaa, wafanyaje? Je, umeamrishwa? Sasa kwa maisha tunayoishi ni muhimu sana watu kujua anayoyataka Mwenyezi Mungu kwamba ndiyo aliyoyapanga kuwa uchamungu wake. Na mambo haya ambayo twapata misukosuko, twapata dhiki, mara hakuna kikufurahishacho mwanadamu. Hivi sasa hivi kidogo imeingia weather ya baridi, Tumekuwa twababaika, what is this, what is this, what is this, what is that. Ni baridi ameleta Mwenyezi Mungu, ardhi ni yake, baridi ni yake, hewa ni milki yake. Anajua yeye ni kwa nini aweke baridi kwa muda, anajua yeye kwa nini aweke joto kwa muda. Wewe huna habari, waishi tu katika dunia. Ni yeye anayejua ni joto gani ambalo lastahiki baridi hii na ni baridi gani itakayokuwa wakati fulani istahiki joto fulani. La tasubu dahra ana dahar, musikae mkatukana tukana hizi wedha, mukalani sijui homa, mukalani. Ana mipango yake, ana namna zake. Be careful. Sasa atwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, si kwamba Mwenyezi Mungu amewaacha watu wenye kumwamini pia kwamba wapate mateso kwa yanayowapata. Mungu hakupanga watu wapate vituko. Kuna iko makosa yanaleta misukosuko. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Hili liko la kwamba mukenda kuhalifu utaratibu mulioambiwa, mutapata tu vimondo, mutapata tu wasiwasi, mutapata dhiki mbalimbali. Lakini kuna mipango, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, tutawapa msukosuko wa wasiwasi. Ni ubinadamu, hiki wakiogopa, hiki wakipenda na hiki wakiogopa, hiki cha kufurahisha, hiki cha kutisha. Ni dunia. Likipiga radi hapa sasa hivi hakuna kipindi, tumekwisha. Kwa hivi kuna baadhi ya vitu ni Mungu akuonesha dola iko, utawala uko, Mwenyezi Mungu yu hai. Kwa hivi usibabaishwe na mambo hayo. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, si katika mipango yake Mwenyezi Mungu kuwaacha Waislamu, kuwaacha waumini kwa shida zilizoko. Lakini lililoko, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka watu wakubali kufuata mazuri waache machafu. Ukiishi katika maisha ya kuchanganya, ukiishi katika maisha ya kwenda bila ya dalili, bila ya amri za Mwenyezi Mungu, ukaona wewe maadamu una pesa, wewe maadamu unjaliwa kupanda jukwaa, maadamu wewe umeitwa ulivyoitwa, ni kwamba waweza kufanya utakalo. La, ma kana Allahu, hakupanga Mwenyezi Mungu liyadhara almu'minina, kuwaacha wafuasi wake, ala ma antum alayhi, kwa vituko vinavyowafikia kwa wakati huu baada ya huu. Leo njaa, kesho chakula pia kikizidi ni balaa, kesho kutwa ni mvua. Maji haya ukiyakosa utakunywa maji gani mengine? Kwa hivi utaratibu anao Mwenyezi Mungu, na hatakaa Mwenyezi Mungu hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka uchafu uondoke, kubakie mazuri matupu, yashuke mambo mazuri matupu. Wama kana liyutliakum ala alghaib, hakukaa Mwenyezi Mungu kuwaonesha nyinyi anavyofanya kazi, anavyopanga mambo, anavyoyapeleka mambo. Si kazi yenu, utawala huo ni wake na kazi hizo ni zake, hashirikishwi, hashirikiani na chochote. Wama kana liyutliakum ala alghaib, Mwenyezi Mungu hakukaa kutaka kuwaonesha anavyofanya kazi vitu ambavyo hamuvioni. Walakin Allaha yajtabi min rusulihi, mambo yalivyo ni hivi, tengeza imani yako vizuri, ni yeye anayewachagua mitume wake. Man yashau, amtakaye, anapik katika wanadamu amtakaye, Anamfanya mtume yeye ndiye anayejua huyu aliyempik ni vipi atamuongoza na ni vipi ataongoka kuliko wewe ambaye hueleweki nyakati zote. Kwa hivi Mwenyezi Mungu yuwatuma mitume wake, na katika jeuri za binadamu anakaa akichagua listi ya mitume, amtakaye akamfuata, asimtaka akamtukana. Mambo ya namna hiyo yamejaa katika dunia hii. Mwenyezi Mungu akwambia, ukisikia mtu ameitwa mtume, ni yeye ndiye aliyemchagua, ni yeye ndiye aliyempanga, ni yeye ndiye aliyemleta, na yoyote yule amtakaye yeye. Mwenyezi Mungu hachagui mtume kwa kofi za United Nation. Mwenyezi Mungu hamchagui ambaye ataka kwamba awe kiongozi wa watu kwa kura za kutia vikaratasi. Mwenyezi Mungu afanya atakalo, Mwenyezi Mungu aweka atakalo kwa uwezo kamili wake. Hahitaji kura yako, hahitaji kuungwa mkono na wewe, hahitaji kupigiwa kofi na tabia yako. Kwa hivi faaminu billah, muaminini Mwenyezi Mungu, wa rusulihi, na muamini mitume wake wote wote. Katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu amelikemea ni watu yu'minuna bibadhi lkitabi wa yakfuruna bibadhin. Asema watu wa namna hiyo ntawapa usumbufu na ukorofi wa maisha yao. Linalotakiwa ni lipi? Ni kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu wote, wana dalili zao. Sikuja tu mtu mtaani akainuka yeye ni mtume, yeye ni nabii, yeye ni nani. Tupe dalili. Kwa hivi habari tuliyoambiwa ni kwamba la nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatuna ruhusa, hatuna uwezo wa kuwabagua yoyote katika mtume wa Mwenyezi Mungu. Huko nyuma tumetoka na ukabila, mtu ikiwa mtume si kabila yake ni tabu, ikiwa mtume si mwananchi wa nchi yakayo yeye balaa na kadhalika na kadhalika. La nufariqu baina ahadin min rusulihi, hatuna ruhusa ya kumbagua yoyote. Na habari zinazokuja ni kwamba huyu mtume wa wakati wako na mtume mwenziwe wa wakati wa wenzio na mtume mwingine wa wakati wa wengine, wote kwako ni mitume uamini. Ukisikia kama Qur'ani imetangaza mitume 25, Mwenyezi Mungu asema kuna wengi, lakini hawa 25 wanawatosha nyinyi mkiweza kuwaigiza na kuwafuata na kujua ilmu walizokuja nazo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda oneshwa mmoja mmoja, huyu ndiye Musa, huyu ndiye Isa, huyu ndiye fulani, huyu ndiye mzee wako Ibrahim. Hivyo kwa hivi, la nufariqu baina ahadin min rusulihi. Ukiona Mwenyezi Mungu uwezo anao na nguvu anazo, lakini wewe ndiye mwenye matatizo wa iman. Ukiona Mwenyezi Mungu amemimina misukosuko, mambo yasiyoeleweka, nyakati hata za kawaida zimebadilika, ni kwamba hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka wanadamu watakaomwabudu Mwenyezi Mungu, yale aliyoyaita Mungu ni machafu, wacha yale aliyoyaita Mungu ndiyo mazuri, fuata. Hapo ndiyo tabu tulionayo. Faaminu billah, mwaminini Mwenyezi Mungu, wa rusulihi, na mitume wake. Wa in tu'minu watattaqu, Mwenyezi Mungu asema natija yatakayotokea mutakapowaamini mitume wote na kujikinga. Wa in tu'minu, mtakapoamini, watattaqu, na mukajikinga na maafa. Takwa mara nyingine ni kujikinga na maafa ambayo yatawapata kwa kufanya madhambi au kwa kufanya makosa au kwa kufanya yaliyokatazwa.
Wa in tu'minu, mukikata shauri kumwamini Mwenyezi Mungu, watattaqu, mukakata shauri kumcha Mwenyezi Mungu. Upande mwingine kumcha Mwenyezi Mungu ni kujikinga na maafa aliyoambia musifanye. Falakum ajrun adhim, Mwenyezi Mungu ambia bado waja wangu naowapenda nitawalipa malipo makubwa zaidi ya mnavyofikiria. Sasa tugusie katika yaliyoambiwa, wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullah. Katika maisha Mwenyezi Mungu ameumba, kama nilivyoambia, ameumba wanadamu namna tofauti tofauti. Inna sa'yakum la shatta, mambo yenu watu ni mbali mbali, tabia ni mbali mbali, lakini ameshtua watu kwa fa amma man wa amma man a'ta wattaqa, yule atakayemwamini Mwenyezi Mungu na akamuogopa sawa sawa. Wa amma man a'ta, yule atakayekuwa ametoa nini? Wala yahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahum Allah, wasidhani wale binadamu ambao wanafanya uchoyo kwa kile alichowapa Mwenyezi Mungu min fadlihi, katika kheri zake, huwa khairan lahum, kwamba hilo ni kujiona wewe, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, jamaa malan wa addada, kazi yako ni kukusanya mali yako. Ukiangalia accounts zako zile, foreign account yasemaje, nini akaunti hii yasemaje, hivi. Sio kazi iliyokule uliopewa ufiche bana. Mwenyezi Mungu asema bal huwa sharran lahum, kuficha ubakhili ni uchafu. Sasa atufafanulia, wa amma man ata wattaqa, yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa yeye chochote ulichopewa na Mwenyezi Mungu ni amana, ni amana kupewa wewe akanyima mwingine, kwa sababu kuna katika dunia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Tumewaumba mukiwa wake, tumewaumba mukiwa waume, tumewajalia makabila na mataifa mbalimbali mbali. Kwa sababu ya kukaa nchi hii ameitwa fulani, kwa sababu ya kukaa hapana deal kubwa hapo, kwa sababu ya kukaa pori hili umeitwa fulani, kwa sababu ya na hata majina chembele cha Nabii Yusuf, in hiya illa asma'an sammaytumuha antum wa aba'ukum, ni majina muyapanga wenyewe. Kuita hii Afrika, okay, tumkubali basi nyinyi wa Afrika hakuna tabu. Kuita hii Europe hatuna tabu, hii basi nyinyi ni wa Europe, hakuna shida, hakuna vita hapo, hakuna kubaguana, hakuna kukanyagana. Litaarafu, mipango yote hii imeletwa kwa sababu musaidiane, kama ambavyo tuiona dunia. Kwenye mawe na majabali kuna dhahabu, kwenye baridi na barafu kuna mitambo. Kwa hivi twauziana, twabadilishana, twapanana vitu alivyoviweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si milki yako, ni milki ya Mwenyezi Mungu, na aliloamrisha ni kwamba lan tanalul birra hata tunfiqu, hakuna ule wema utapata. Angalia vile tulivyoumbwa. Na nilisema, nasema tena, nataka kuikumbusha hiyo. Lau basata Allahu rizqa liibadihi labaghau fil ardh, lao watu wote walipewa bilioni zao wengetesana tu, wengefanya balaa nini. Mwenyezi Mungu ameleta, amewapa hawa kingi, amempa huyu kidogo, amempa huyu nguvu, amemfanya huyu dhaifu. Kusaidianwe, kusaidianwe, si kukaliana, si kukanyagana, si kupuzana, tumekaa dunia watu waipeleka mpaka watoto wa skuli. Kuna watoto wafaa kusoma, kuna watoto hawafai kusoma.
Ilmu ni milki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kuje tabu hii? Mwenyezi Mungu asema hawapi nusra hata yamiza alkhabitha min at-tayyib. Watu waache kubaguana, watu waache kugandamana, watu waache ile kulemeana, mpaka waondoe machafu walete mazuri. Tumekaa ndugu zangu, dunia yetu, katika ulimwengu huu kuna watu wafaa kusongezwa mbele, kuna watu warudisha nyuma. Watoto hawa watasoma, watoto hawa hawana kitu na wakae, watoto hawa watatibiwa, hawa hawatibiwi. Hatuna dhiki, hatuna mara waalimu, mara madaktari. Wajuzi wa dini ya Kiislamu wasema innal muallima wattabiba la yansahani idha lam yukrama. Tulijua hili kama alikusema katika dini nyingine, Uislamu umetoboa hii. Mwalimu na daktari, kumheshimu mwalimu ni jambo kubwa sana. Hizi ndege zenu hawa wanaozirusha sasa watakufa. Hizi hospitali kubwa hawa walioko sasa watakufa. Dunia bado iendelea, twahitajia aliyezaliwa mtoto asomeshwe, aje asomeshe. Aliyezaliwa ni dhaifu awe asome, aje awe daktari. Lakini ikiwa mtapanga mpango huo, innal muallima wattabiba, kwa desturi ya maisha ilivyo kote ulimwenguni, mwalimu na daktari hawatafanya la kisawasawa ikiwa hawakuheshimiwa. Puza, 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 usipuze mwalimu. Utaifanya nchi yote hii karni, miaka kidogo kidogo tu watu kuwa wapumbavu watupu, kwa sababu walimu hawakusomesha. Na la yansahani idha lam yukrama, na hawatafanya vizuri. Wana dhiki zao, wana shida zao, wana matatizo yao. Ikiwa hayakuwa yameheshimika, ni maafa. Twajaribu watoto kufeli, watoto kukosa nidhamu, watoto kusitwatoka majumbani twenda makazini, mtoto huyu ende kwa mwalimu, binti huyu ende kwa mwalimu, halafu na hivyo. Madaktari ni vile vile kukosa facilities, kukosa vyombo na kukosa heshima yao. Wamekuwa wao madaktari ni wagonjwa. Salamu alaikum.